Naomba tuketi. Leo nimekuja kusema habari kwa nini mwachague madiwani waliosimamishwa na Chama cha Mapinduzi kwenye kata zenu. CCM oye! CCM oye! Hapa wilaya ya Kyela kazi kubwa imefanyika. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kwenye eneo la afya, kimefanya kazi kwenye eneo la elimu, kimefanya kazi kwenye nishati, kimefanya kazi kwenye barabara, kimefanya kazi kwenye maji, na tunalo kusudi la kuendelea kufanya kazi hiyo. CCM oye! Tumejipanga vizuri. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, mwana Kyela umo, hebu sema nimo. Ndugu zangu wana Kyela, kwenye eneo la afya nyie mnafahamu hapa tuko panaitwa nini? Ipinda. Hapa si tuna kituo cha afya kilichokamilika, au sio? Lakini nimejulishwa na mbunge wenu na msiwe na wasiwasi, ndio maana nawashawishi mumchague. Yako baadhi ya majengo yanahitajika pale. Chama cha Mapinduzi kinawajali wanaipinda, wana Kyela, kitaleta hapa pesa kwa ajili ya majengo hayo mengine. Kiona mjakiona? Chaitunge mmekiona mjakiona? Sasa wanaitope, wana Makwale, mna wasiwasi na Chama cha Mapinduzi kwamba kitaleta vituo vya afya huko? CCM oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu wanaipinda, ndugu zangu wana Kyela, safari hii kule mjini tumesema hatucheki na wowote, tunalinda chetu chama. CCM oye! Tunataka safari hii wana Kyela tusiruhusu mtu mwingine, yani sisi tulime shamba yeye aje acheze. Sasa jana nilikuwa kule Makete, wana msemo wanasema vikukina paulime. Sasa wewe ulime shamba, mtu aje acheze mle kwenye shamba. CCM tumelima shamba, tuko tayari kwa ajili ya kupanda mbegu, tunasubiri mvua. Mvua mtakayonyeshea wana Kyela mkichagua Chama cha Mapinduzi tarehe 29 Oktoba, ninyi wenyewe mtaona. Kama ambavyo mmeona kwenye eneo la afya, mbunge pale ameshanieleza. Namuita mbunge kwa sababu wana Kyela si mtamchagua. Hebu nione mikono watu wanasema tutamchagua Baraka Mwamengo. Mbunge ameshazijua changamoto zenu zote. Yaani pale kila alichokuwa ananiambia, mheshimiwa kuna hiki, mheshimiwa kuna hiki, mheshimiwa kuna bilioni 5 tunazisubiria kwenye hospitali yetu ya wilaya. Jamani, Baraka aliyebarikiwa mtaacha kumchagua wana Kyela na anazijua tabu zenu. Sasa Baraka mtakapomchagua, Baraka aliyebarikiwa atapeleka hoja zenu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na yeye Baraka atazitoa wapi hoja zenu? Atazitoa kwa madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Simu zao anazo, wao akibipu yeye anapiga. Kama ambavyo yeye akimbipu Dr. Samia anampigia. Dr. Samia oye! Baraka Mwamengo hoye! Ndugu zangu wana Kyela, kama ambavyo tumefanya vizuri kwenye eneo la elimu, usiwe na wasiwasi na sisi kwenye nishati, kwenye vijiji ambavyo bado umeme. Vijiji vyote hapa Kyela vimepata umeme, bado baadhi ya vitongoji. Kama tumeweza kuleta umeme kwenye kijiji, jamani, tutashindwa kuleta kwenye kitongoji? Tutashindwa kuleta kwenye nyumba yako? Usiwe na wasiwasi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 inakuzungumzia mwana Kyela unayetoka kitongoji ambacho hakina umeme ukapate umeme. Dr. Samia oye! Tumejipanga, hatucheki na wowote safari hii. Tumelima shamba, tunao mpango wa kupanda wenyewe, tunasubiri mvua ya tarehe 29 Oktoba. CCM oye! Kwa hiyo kwenye nishati msiwe na wasiwasi. Amenieleza mbunge kuhusu baadhi ya maeneo mawasiliano. Jamani, mambo mazuri yaliyofanyika hapa kwetu, tusiwe na wasiwasi. Huko nako tutafika. Si mnajua kuna wizara kabisa ya kazi hiyo. CCM oye! Hebu nione mikono watu wanasema tumekuwa CCM oye! Ndugu zangu wana Kyela, habari zenu kuhusu barabara, mbunge anazo. Mbunge anazo. Anazo habari za barabara ya Ibanda mpaka Itungipoti ama kutoka Uyole mpaka Kasumulu.
Sasa umo wana Kyela tumo tumo. Sasa kama inapanuliwa ile barabara na sisi Wanaipinda, kwani hii barabara ilikuwepo kitambo? Alafu sisi Wanaipinda si tunataka pia tuunganishwe na Busokelo tutokee hapo Mbambo kule, au vipi? CCM oye! Chama cha Mapinduzi ndicho chenye ilani inayoweza kutekelezeka na ahadi za kweli pasi shaka. CCM oye! Mnanielewa Wanakyela? Mnanielewa Wanaipinda? Asante sana ndugu yangu. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, sawa, nimekusikia bosi. Ehe, utulivu kidogo. Nimeshakusikia bosi. CCM oye! Lakini amenieleza mbunge wenu kuhusu maji. Amenieleza kwamba Kyela mjini kuna tabu ya maji. Akaniambia hapa Ipinda kuna tabu ya maji. Akaniambia boda kule Kasumulu kuna tabu ya maji. Kweli uongo? Sasa Wanakyela, safari hii ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunamleta kwenu Dr. Samia Suluhu Hassan inazungumza kuhusu kuanzisha gridi ya taifa ya maji. Na Ziwa Nyasa, si mnajua liko Kyela ama? Ziwa Nyasa liko huku, inaanzishwa gridi. Jamani, nyie msiwe na wasiwasi. Kasumulu maji yanakuja, Kyela mjini maji yanakuja, Ipinda maji yanakuja. Lakini ukiacha hiyo ya gridi ya taifa, amenieleza kuhusu mradi wa Ngana. Jamani, na mimi nimeshika majina yote. Sasa nyie mna wasiwasi jamani. Sasa mimi nifike hadi hapa, mbunge aeleze tabu zake, alafu mimi niende huko juu nisiseme jamani kuna hoja ziko hivi Kyela, nilishafika hata mimi huko. CCM oye! Nyinyi Wanaipinda mtakumbuka hoja zenu za kituo cha afya cha hapa, si tulizisema na vifaa vimekuja. Msiwe na wasiwasi kuhusu hizi changamoto zingine, zitakwisha ndani ya CCM. Ila sasa nimevaa miwani hapa, kuna watu nawaona kwenye kona fulani hivi, yaani ile kona nikawaza hawa sijui ni Yanga ama Simba, yaani miwani hii inawavuta, yaani wamejikausha kama sio sehemu. CCM oye! Nione mikono ya watu wanasema tutampa kura tarehe 29 Oktoba. Sasa pale kwenye kona ndo kabisa mdada mmoja kaamua na kugeuka nyuma, yaani kama sio yeye vile. Lakini msiwe na wasiwasi, barabara atapita, maji atakunywa, umeme atapata, na yeye kila kitu kinachokuja na yeye atafaidi, pamoja na kwenda kutibiwa, au sio? CCM oye! Wanakyela wenzangu, mbunge wetu Baraka Mwamengo hawezi kufanya kazi peke yake. Lazima kuwe na muunganiko kutoka kwa madiwani uende kwake, kisha yeye apeleke kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa najua wagombea urais wako wengi, lakini mgombea pekee anayeweza kutuletea maendeleo Wanakyela ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mgombea pekee anayeweza kupeleka hoja zetu Wanakyela kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ili ifanyie kazi changamoto zenu ni Baraka Mwamengo. Na madiwani pekee wanaoweza kuwajali wananchi ni wale wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Hapa leo nimekuja mimi kwako Mwanakyela, umenielewa hujanielewa? CCM oye! Hebu kule nyuma tusalimiane hivi. CCM oye! DJ CCM walionielewa wanyoshe mikono ndo tuone tumeelewana. Wanakyela, sifa zote alizozisema meneja kwamba huyu ni mtu rahimu, mnazikubali hamzikubali? Akasema huyu ni mtu mpole sana. Mimi sijampima, lakini kwa kweli kwa neno la Wanakyela mimi naelewa. Mnakubali ni mpole au sio mpole? Ni mpole, lakini nimeambiwa anawapenda sana Wanakyela. Mnakubali hamkubali? Haya, nione mikono ya watu wanasema tumeelewa, tutampa kura Baraka Mwamengo. Asanteni sana. Basi sasa nimkaribishe hayo amekusudia kusema kwenu leo, lakini leo hataweza kumaliza yote. Kwa nini? Kwa sababu atakuja kuzungumza nanyi kwenye kila kata za Kyela hii, kata 34, kila kata.